Viongozi wa Kenya Kwanza kutoka kaskazini mwa Bonde la Ufa wameapa kwamba vikao vya bunge vinavyorejelewa wiki ijayo vitafunga kabisa njia za kuzuia ukusanyaji wa ada ya nyumba inayogharamia ujenzi wa nyumba nafuu, wakisema serikali iliyopo mamlakani sharti ifanikishe sera zake na manifesto yake kwa vyovyote vile. Wakizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Tulwo katika eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi, viongozi hao wamewataja kama wanafiki wale wanaopinga sera za Rais William Ruto kwa misingi ya kisiasa na kuahidi kufanya kila wawezalo kuhakikisha mpango huo wa nyumba unarejelewa vyovyote vile. Aidha, viongozi hao wanakashifu mahakama wakidai kwamba inahujumu juhudi za kutafutia vijana ajira. Mahakama iliamua kuwa ukusanyaji wa ada hiyo ya asilimia 1.5 ya mapato usitishwe kwani unaendeshwa kinyume cha sheria.
Siku ya leo, Mungu wetu, imekuwa ni siku ya furaha.
Serikali hii ipitishe hiyo Social Health Insurance Fund, tuone ya kwamba hizo vitu zote zimeweza kukamilika. Na sisi kama wabunge wa Kenya Kwanza tutaona ya kwamba hiyo Social Health Insurance iende through na mambo ya kotini wafanye kuona ya kwamba serikali imefaulu.
Sasa hii housing ina create opportunities kwa vijana. Hawa watoto wanasoma, kuna wale wanasomea landscaping, kuna wale wanasomea mambo mengi. Hawa watoto wataenda wapi? Sasa hii Kenya sisi tunaamuka asubuhi kuchakua serikali, alafu kuna watu wawili wanapinga serikali. Surely. Na wakati ya debe hawa watu hawakuangi kwa debe.
And I want to assure, because we are going to write a report on Thursday, next week we are going to be in bunge na tutapitisha sheria na hakuna mtu atasimamisha mambo ya low income housing again. Never again.
Hawa majaji kotini nani aliwapigia kura? Na mimi nataka niambie Justice Martha Koome, utuambie kwa Judicial Service Commission kuna kesi mingi ya ufisadi dhidi ya judicial officers, wewe umeweka wangapi ndani? Na uko na anti-corruption courts.